Kwanza watu 400, ikipungua watu 200. Ilikuwa watu 150 mia na ngapi, anawarudishia hela yenu mnafanya kwenye vitu. Dogo asubuhi mimi na watu wengi na nikishare upeleke kitu yangu itaenda itakuwa kikubwa zaidi. Kabla ya tatizo, mimi nikaanza kujitolea hela zangu. Na mchango nilikuwa natoa, namwambia ewa nimetoa hela kadhaa. Ndiyo sitazitoa tu. Tiketi zinatoka. Sawa, imechafika jana nitumie list ya watu ambao washanunua tiketi. Kimya. Nilimwandikia mara 4. Dogo tuma list, dogo tuma list, dogo tuma list, dogo tuma list. Nikaanza kupigia baba mzazi sasa, natumia baba mzazi, napigia Enoch, mpigieni mdogo wenu atumie list, sasa zinaisha. Anakuja kunitumia list ya mida saa 9. Nikamuulizia hii ni watu 300 au watu 30? Watu 30 hapa nimeongeza mkoa watu 33. Hii kabla dogo uko serious uko nini? Nikaanza nilimpigia simu hapo hapo, hakuniweza simu yangu, nikampigia tena. Hakuniweza. Baada ya kupiga grupu nikampigia kapokea. Sawa.
Yeah.
Brother, niko Lexington, nitakuja tutakuja kuonana. Okay, sawa. Nikamsubiria, nimeona msanii wangu ilikuwa saa 12 saa moja. Nikamwambia nitasha location muda sio mrefu. Kuna sehemu moja tulikuwa tumepata kule, ilikuwa naomba tu clean, afu tufanye hiyo sherehe. Basi ile tulikuwa nataka kwa maana kidogo tuita palada mwezi saa 6 usiku na kidogo kamia hapa tushakauza watu wengi sana. Hatuwezi kuendelea saa 6 usiku mpaka asubuhi. Achana na hivyo vitu. Tukaacha kuchukua pale ile nyumba. Ile nyumba ndio kuweka pale watu ndio kula chakula after party, waenjoy tu pale kidogo na waende. Sawa. Kwa jamaa akasema pale msanyike kama mje mfanyie tu hapa watu enjoy after party na waondoke. Asante sana brother, utafanya hivyo na tukafanya. Sasa dogo anakuja kuniletea mbwa ujau, dogo analeta mbwa dharau. Anakosa thamani ya hela yangu ambayo inatoka mimi na mke na mtoto na familia ambayo inanitegemea masaa 24. Hela yangu mimi nitafuta kwa jasho sana, naipambania muda mrefu sana hela yangu. Nahangaika makampani, nahangaika wapi na wapi napata hiyo hela na kuja kuwekeza. Namuwekezea. Hivi tukata kufugiria mkataba niwe boss wake wa muziki. Nimiliki akaunti zake na niweze kufanya vitu vingine. Lakini anakuja kuona vyote havina thamani. Aheshimu kwanza, cha kwanza ni heshimu mimi na heshimu hela yangu. Maana angeniheshimu mimi na kuheshimu hela yangu asingefanya hicho alichokifanya. Kutoka kote kwa watu 400, mimi nipashie list ya watu 300, ya watu 33. Vitu vya dharau, vitu vya uonevu, vitu vya ujinga, vitu vya kupotosha. Msanii unakuja unalewa, unakuja unavuta na mabangi, unashindwa kujua tu unaenda kufanya nini.
Okay. Sawa.
Unataka kwanza wewe unajigharamia kwanza, wewe ujali tule mtu alitoa hela yake kweli hichi kitu nikifanyia mziki ni surprise au nini?
Sawa. Kwa hiyo wewe unahisi kuwa kuna kwamba seme kwa nini kwanza hiyo issue ya kusema kwamba sema angalie watu ambao watakuwepo kwenye nani, kwa nini hamkufanya baada kwanza ya wiki moja kabla ya nani, kabla ya party yenyewe?
Kwanza unajua nilikuwa na post message zangu zote hapa.
Eh?
Mimi naweza kuomba fighter list toka last ina wiki moja na toka niombe list. Sababu ile visa za kuomba list ilikuwa tarehe 19, akaanza kuomba list ile aweke vitu yake sawa. Humo ni ukumi akaanza kuniomba Anobi nahitaji list, Ainobi nahitaji list, Anobi nahitaji list, Anobi ilikuwa ni kama kelele kila siku tunaongea. Na mimi naomba dogo nahitaji list, wanahitaji list. Sawa brother, nitaandika ikikaa sawa. Bado niko kazi, ikifika itaprint itakutumia. Nikakuwa ndio mpaka ilikuwa ni Afrika. Anza kutumia list jana jioni. Mimi ningejuaga mimi nilijuaga baada wa Gasto kushirika, wasanii wengi walikuwa wameshirika wakakataga kuja, wakatuambia tutakurushia hela zako hata kama ulikuwa umetu invest. Interview yake iliboa, andaka kwa interview ashalewa, andaka kuongea vitu ambavyo havikuwaje vinaongeleka hapa Marekani. Marekani hakuna mtu anampanga mtu tofauti na kampuni.
Alikuwa kwa interview na banani?
Unaona, andaka kwambia TV Alobo TV kuangalia ile interview yake Alobo TV.
Hii sijaona mimi.
Oh. Alifanya pale kote kabla sherehe, kaanza kusema sasa wasanii wengi walishirikaga. Alafu unakuta kuangalia ma invitation, wasanii wote wanadhani mwalika kwenye sherehe za wenzake aendagi. Cha kwanza ambacho kilimboga ni hicho. Bi Justin mwenyewe alikuja ni heshima yangu bro. Heshima yangu. Hata mimi kupigia Bi Justin nimuunganishi mpigie. Hata kwamba brother nilikuja ni heshima yako. Na baada ya kujilia kwangu na management yangu kakubali tuje kwa ajili yako, hapana sababu ya msanii. Hata kama ni ndugu yangu kidogo jau sana.
Okay. Kwa hiyo makosa kwa sababu mashabiki walimind sana na wakapanda kwenye status na kuanza kuwatukana na kuanza kucheka eti sijui ni bumu hivi na hivi. Unahisi makosa ni ya mashabiki ama makosa ni ya msanii mwenyewe?
Makosa sio mashabiki, mashabiki ni mtu ambaye anaongeaga siku zote, anatakiwa kuongea. Makosa ni ya msanii mwenyewe, mara msanii ndo alifanya, yaani msanii ashindwa kuthamini kwanza pesa ya management. Akafanya ya kwake yeye, hata nipata hata 50 inatosha, hela yake iharibike tu.
Okay, na kwa nini na
Unaona? Ndio alikuwa amekuja jana. Ndio na mimi baada ya jana kuona mimi nimemwambia kama ni 10 no. Toa gharama zako zote za vinywaji, hela yangu ambayo itakayobaki niingizie sasa siku ya kwanza niingizie nao, niingizie nao kwenye benki au niingizie nao kwenye zele yangu. Nitashukuru sana. Na kaniambia sawa, mimi nitakata gharama zangu zote vitu ambavyo nilikuwa nishaandaa, vitambaa, pombe, vyakula hivi vyote ambavyo tulikuwa tumetengeneza ya kizungu, nitatoa na nitakurudishia hela yako ambayo itakayobaki. Kwenye 4200, hata kama utanirudishia 2000 ni hela nyingi bro. Hata akinirudishia 1500 itakuwa imeenda kunipunguzia moja ya hasara. Unaona? Kwa hiyo nimepitia wakati mgumu sana mpaka sasa hivi napitia wakati mgumu sana kuona umafi ambaye nilifanyia udogo.
Poleni bana. Kumbe ndo hivyo. Kumbe changamoto kumbe ni ya msanii.
Msanii kufanya promotion nafikiri nyote mlikuwa mnaona akiweka kipicha ndio hiyo. Hakuna ukana za kaa live TikTok au Instagram unaongea unauza tiketi au haufanyi promotion kuambia watu. Mimi ndio nilikuwa naambia tena wanawake nisaidie kufanya promotion. Wanafanya wananitumia. Yaani mimi management ndio nilikuwa nafanya promotion zaidi yake. Hapo tena nimekuja mke wangu mimi namwacha ni mgonjwa wa hatari.
Okay.
Unaona?
Okay, na kwa nini
Nakuja kutimiza ndoto zangu.
sasa wewe manager wake wa ukumbi kwa nini hawakusimama pamoja na nani na manager wake wa mziki?
Unaona? Ana manager wa muziki.
Yaani anajimanage yeye mwenyewe.
Nikwambia manage na watu wakapigwa madiwani hawana hawafanyi kazi, yani wa drive gari. Akachukua account ya kwa nayo yeye. Kwa ana manager wa muziki. Bibi vitu ingekuwa manager wake pia kwenye muziki tena. Baada ya tukio tulikuwa tumeandaa nini manager wake wa muziki. Lakini baada ya kunikosea heshima, hakuna ambacho naweza nikafanya na hakuna ambacho naweza kama manage kusaidiana. Nikitaka nichukue mkataba, tufunge mkataba naye. Kuna video tayari nilikuwa nishaandaa, yeye na Frozaga washuti video yao. Yeye na Emoda washuti video yao mwezi huu hapa wa 7. Lakini yote wamenikosea heshima. Na nashukuru maana kwamba watu walitikia 33 ambayo ilitikia iliheshimu ikafika, na nimepoteza. Na siku zote nakwambiaga mtafutaji siku zote, yani mtafutaji huwa hachoki. Unaweza ukawekeza ukapoteza. Hata kampuni zinazo zinaomba, haswa mimi
Yeah.
niliacha kazi zangu za YouTube, kuwekeza YouTube, kuwekeza kwenye wasanii wangu na kuja kuwekeza kwenye kitu ambacho hakiko ready, kitu ambacho ni cha ujinga, kitu ambacho ni cha kupotosha, kitu ambacho ni cha kuumiza, kitu ambacho ni cha kuuisha, cha kuvuruga hata ndoa ya mtu. Dola 9,000 na vitu bro, swala ndogo.
Ndo ambazo umerudisha ama ndo ambazo ulifanya hasara ambazo uligharimu kunani kwenye maukumbi, vyakula.
Kurudisha ambazo niligharimu. Brother, mimi nimeposti pea 4 za jezi bro.
Yeah.
Wasanii, comedian, Thunder and Married FC Bowling Green, Kentucky. Game zote zikakasiriwa cha kwanza na mabondo hapa wakakataa kuna game yoyote ile. Nikaanza kumia pigo ya kwanza hiyo. President wa mabondo hapa kwanza aliniambiaga kama uko sawa ungebadilisha tarehe. Mimi nikamwambia hapana, tayari msikio ni mkubwa na watu kata matiketi. Ni bora tufanye hizo tarehe. Sababu msanii wangu ananiambia kila kitu yuko sawa. No. Mimi naweza kuanza kushakia toka juzi siku ya 5, nikaanza kushakia, namwandikia dogo message ananijibia yake ya ajabu ajabu. Bro, kuna hela iko mingi, tiketi zinatoka sawa. Wewe ndio mimi nikashinda kukutana na mke wangu, nikaanza safari, nikafika basi kiasi asubuhi, nikamaliza kila kitu.
Okay,
Lakini uongo kwa msanii haufai.
yeah, so unaona
Msanii hauwezi kumwambia manager wako mtu ambaye anawekeza hela yako, mwambie mimi siwezi nikatoa promotion na nishia brand.
wewe si unaona kama vile anajishushia brandi ama anajishushia heshima kwa wasanii wengine.
Yeah, yani aliona ni kama mtu ambaye alitumwa tu uende tu kule hapo Samboka bishia.
Yaani amefanya vitu kama vile utapeli ama vipi? Maana mimi sielewi.
Ni vitu sio tapeli, ni vitu vya kuumiza. Yaani alifanya vitu vya tunasema kukopa na kupesa. Yaani wewe jamaa anagana hela au yule jamaa kidogo ana ile maisha cheap sana. Kwa nataka kusimamia kitu changu, hata nipate watu au nisipate watu, atarizia tu. Bro. Watu sawa, ningepata hata 150 ningerizia kidogo, ningesema hata ingine 50 ningeingiza for free. Wale walikuwa ni wengi wanyingia hata kwa wengine tu 200.
Mimi niambia tu boost sasa hata watu alishindwa kuandika watu wa kuboost hiyo 200 ene. Sasa hiyo vitu viko serious.
Mi naona jana ulimind sana gisi nilikuwa naongea kwa status. Kumbe ndo issue yenyewe gisi ilivyo. Lakini mimi nilikuwa nazungumzia vile kwa sababu najua mimi sikuwa naelewa issue yenyewe imekaaje. Nilikuwa naona tu kwako na kwamba seme bosi ya Mboka alinipostiaga ukumbi, na ukumbi ambao aliuposti alionyesha kuwa VIP itaikaa sehemu fulani na watu wa reggae kama ndo wa reggae yenu wataikaa sehemu fulani na msanii ataperform sehemu fulani. Sasa bosi ya Mboka ambaye alitufanyia hivyo, kwa nini tufike hapa akose kutuonyesha hata ukumbi wenyewe uko sehemu gani? Na kwa nini akuje kutuwekea hapa kwenye apartment sehemu ambayo tuko naitwa mpaka polisi inafika? Iweje? Yani alikuwa tamani nini kwanza zaidi ambacho yani tuseme pale kwenye apartment ndio kulikuwa ukumbi ama vipi? Maana pale kulikuwa ma apartment na sikuwa naelewa maana yenyewe kutupeleka pale kwenye apartment.
Okay, swali nzuri sana. Unajua ni nini mdogo wangu?
Yeah.
Pale tulifanya vile baada ya kuona tushakosea vyote, tushakosewa na wageni rasmi, Enoch baba mzazi. Tukakaa chini tukasema hapana, tusipoteze vyote. Weka watu hapa, tushapata hii ni nyumba, wafike watu 33 ambao walinunua tiketi, wajue wakule vyakula vyao pale na pombe zao na muziki wao kidogo. Wanasepa. Na hayo mawazo pia nilitoa kwa Bi Justin. Bi Justin nimeweza tu kupata sehemu ya watu wawili. Brother, fanya kitu na nitakuheshimisha. Ukisema tu cancel, maana nilikuwa nishapata sehemu ya kufanya tufanye leo, lakini ikashindikana. Kaambia brother, utafanya chochote kile, pata sehemu, hata ni kubasement kwa watu wawili, tumika tu, watu waje wale wa enjoy na waende. Ushapoteza sana, na tulijua kama ushapoteza sana, lakini fanya kwa sababu ushafanya. Ila wewe dogo alikukosea sana. Watu 33 hawezi kufanya sherehe hata siku moja. Sasa unaweza kukaa na kundi moja unasema tuende tunywe pombe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ukumbi ulikuwa upo 100% na ukumbi ulikuwa upo masaa 24, lakini shida ni watu, shida ni listi, shida ni pesa zangu ambazo nilitoa. Nadhani nimeambia yule mzee mapema sana baada ya kupata hela nikasema no, tushakosoa tayari, nishaumizwa tayari, ndio naweza kumwambia nishaumizwa tayari. Tukampigia yule mzee simu nikamwambia baba, sitafanya sherehe hapo. Kwa nini? Nikamsendia list, akaniambia you are crazy. Nikasema mimi ni crazy na nini? Akaniambia tu ni kichaa. Akanipigia simu akaniambia unagharimuje pesa, unatoa pesa halafu unakia leo unataka kunitumia watu 33 ambao hawakuenda hata kwenye 20% ya ukumbi wangu kuingia. 20% sawasawa ya watu 200. Sawa, hao watu 200 wako wapi?
Yeah.
Unaona, mimi nikasema brother, nikamwambia dogo dogo, shatukosea. Tukaanza kutafuta sasa sehemu sisi nyingine jana, huku na huku wapi, huku na huku wapi, tukatafuta mpaka DNB, watu wanaweza kafika kakao kalala na kuondoka kesho asubuhi, lakini hiyo yote haikuwezekana.